Bonjour, bonsoir, jambo mahali popote unanifataka. Leo tunapenda kukuonesha machakula fulani yenye inaweza kukuletea shida ndani ya mwili wako. Unajua gisi teknolojia iko naendelea na njo gisi chakula kila kitu kiko nabadilika. Hali ya kula iko nabadilika kila siku na njo vile batu bako nakuwa napata shida za magonjwa kila siku. Leo diabete imekuwa mingi ni kufatana na hali ya kula. Kama unafata hii pizza unaona kama inapigwa pale katikati kuko vitu viko sawa lulenda lulenda vinakokotana hivi, na ile masosi banachanga ni vitu yenye vinayala sukari. Kama utakuwa nakula pizza kila siku, jua kama itakuaffecte tu. Haitakuaffecte leo, lakini kumiaka itakuaffecte, itakuletea shida juu wingi wa sukari yenye tuko naingiza ndani ya mwili inaenda kuaffaiblir insuline na inapatia njia ya sukari kuyala ndani ya damu, inakuletea diabete. Batu banateseka na nguvu za kiume. Batu banalalamika nguvu za kiume, nguvu za kiume, nguvu za kiume nafatana pia na hali yenye uko nakula. Hali yenye uko nakula kama ikakuwa mubaya, nguvu za kiume utaikosa. Juu wingi wa sukari yenye uko naingia inakuaffecte ndani ya mwili, inaua, inafanya mishipa ichoke, hata utashindwa namna ya kufanya kitendo kia ndoa juu ya hali yako ya chakula na wingi wa sukari yenye uko naingiza ndani ya mwili. Tutakuonesha difference ya batu benye biko nakula machakula. Niko na kuonesha mutu mwenye anakulaka hii chakula sante yake na mutu mwenye anakulaka hizi machakula ingine sante yake. Unajua mu maisha inaomba kukimbilia kupigania sana sante. C'est vrai batu batakufaka, lakini hautajitia mudanger tu juu utakufaka. Unapasha kutumikia sante yako, unapasha kutumikia afya yako wewe peke uwe mzima. Kumbe tafuta au uangalie chakula gani yenye utakuwa nakula. Chakula kama hii unaweza kuikula leo, unapitisha siku. Usikuwe na ikula kila siku kila siku kila siku juu unasikia ni tamu ndani ya kinywa. Ni kweli ni tamu ndani ya kinywa, lakini ni hatari ndani ya afya yetu. Ni hatari ndani ya afya yetu. Hizi machakula nusu kidogo naonesha kwa hii video ni chakula zenye zina affecte kabisa 100%, zinaletea batu magonjwa ya diabete, makrizi cardiaque, magonjwa ya roho, magonjwa mishipa, nini, imekuwa shida nyingi sana. Manake ni machakula yenyewe unakula kweli unajisikia mzuri wakati uko naikula, lakini unachunga miaka ngapi itakuletea shida. Juu saa wakati utaanza kugonjwa gonjwa hautajua ni nini. Utaenda tu kwa hospitali banaanza kukutunza, oh unakuwa na sukari, oh alianguka jana akasikia kizunguzungu, oh bwana, inaomba kubadilisha chakula. Kama utakula hii leo usiikule kila siku, wiki mzima unakulaka tu pizza, unakulaka tu chips, hapa ni kujitia mshida. Tafuta chakula yenyewe utakuwa nakula yenyewe itafanya afya yako iwe mzuri. Hii chakula ni mzuri, ina affecte batu, lakini banaume njo bamakuwa affecte sana. Chips ni chakula nzuri, lakini sio chakula ya kukula kila wakati. Chips iko na toa ya sukari ya mingi ndani yayo. Wakati uko na ikula ya mingi, na njo vile wingi wa sukari iko nabakia ndani ya mwili wako. Maanake uko na beneficie grama mingi za sukari ya kutoka ndani ya hii chakula frite. Na unajua inapigwa na mafuta ya mingi. Ile mafuta ya mingi haitoke yote. Ndani ya mafuta, hii mafuta sio mafuta ya mawese, hii mafuta ya marina, iko na kolesterole mingi. Yenyewe wingi wa sukari na kolesterole ina kree pia mafuta ndani yako we. Ndio maana unaona batu mingi benye banakulaka hii chakula, hizi chakula za mafrite ile mafast food, banakuwaka na bananenepa sana. Wingi wa sukari ndani ya mwili inakufanya unenepe sana mpaka ukuwe mzito. Utakuwa mzito mpaka unaanza kufanya nini? Kushindwa namna ya kutembea. Nitakuonesha difference ya watu wenye banakulaka chakula ingine ya legere Na watu wenye banakulaka hii chakula yenyewe iko na sukari ya mingi. Na wakati uko nakula sukari ya mingi vile uko na benefisie sukari ya mingi ya kutoka mchakula, njo yenyewe itakuya kukufanya uwe na magonjwa ya diabete. Maana yake diabete ni magonjwa yenyewe inasababishwa na wingi wa sukari ndani ya damu. Unajua Mungu wakati anaumba mtu na anatutilia chakula, kuko chakula, kila chakula inakuwaka na toya sukari, inakuwaka na wingi, inakuwaka na pourcentage ya sukari. Lakini kuko chakula yenye kuna pourcentage ya sukari mingi ya kupita pita. Ile pourcentage ya sukari yenye inakuwa ndani ya mwili njo yenye inatupatiaka energie. Manake mwili inahitaji energie ya kutoka musukari. Mwili inahitaji pia sukari, lakini wakati uko nakula chakula au uko nakula vitu vya sukari ya kupitapita, uko naingiza kiasi cha sukari ya mingi sana ndani ya mwili yenye itaenda kuaffecte mwili wako au ndani ya damu yenyewe itakuya kufanya hii insuline isitumike tena vizuri na kufanya nini, kukuletea magonjwa ya diabete. Na njo maana tuliamua kukufanyia hii video ili ujue namuna ya kufanya. Hamburger ni chakula mzuri sana, tamu, yenye kila mtu anapendaka kula na kila mtu anaweza penda kula. Chakula hii ni mzuri, lakini haiko mzuri ku afya ya mwanadamu. Unajua mafuta yenye wanapika na hizi nyama, unajua hizi nyama ziko hapa katikati ni nyama kabambi sana, wanachanga changa mo vitu vya mingi ndani ya ile nyama, na iko na mafuta ya mingi sana. Ile mafuta iko na cholesterol ya mingi sana na makalorizi za mingi sana. Ile makalorizi iko pia na to ya sukari ya yulu sana, yenyewe iko na affaiblir mutu mpaka banaume banakuwa nakosa nguvu za kiume. Hizi machipsi na hizi chakula njo chakula ya kwanza yenye nafanya banaume bakose nguvu za kiume. Batu mingi bamekuwa opere juu ya banasema oh, iko na majiwe mutumbu, mawe ndani ya tumbu. Sio mawe, hii cholesterol yenye iko natoka mwa hizi mamafuta njo ile yenye iko nafanya inajiforme ndani ya tumbo, inakuwa nguvu nguvu, inakuwa sawa lijiwe. Sasa hii kalorize na hii sukari yenye iko mingi yenye natoka ndani ya hii chakula inasaidia kuafaiblire insuline na kufungula njia ya sukari kuyala ndani ya damu. Kwa hiyo chunguza chakula yenyewe uko nakula. Angalia batu ba mingi benye banakulaka chakula ya hivi tu ni batu benye habakuwake na nguvu, habakuwake na force kwa kila njia, habana na nguvu ya kiume. Ba mingi sana nguvu za kiume haziko juu ya machakula hii ma fast food, banaita fast food huku Ulaya na Amerika banaita fast food. Donc unaweza enda fasi yoyote mubutiki yoyote unainunua, unakuya nayo, unaikula, tayari iko kwa kuikula. Kwa hiyo ni wewe sasa kuchagua nini yenye utakula na nini yenye hautakula juu ya kuproteje afya yako na kujilinda pia. Unajua hauwezi kula tu vitu wenyewe una watu kama ni vya mzuri sana, biko butamu kwa kinywa, lakini ndani ya mwili vitakuletea shida. Kwa hiyo jua kuchunga afya yako.